Oa 99.
Mimi unajuaga na wakimbiaga nyinyi Mzizima. Show ya mwisho niliwakimbia, yani ya mambo hayo mnanichindaga. Na nilihisi simu hizi mmenikosa kwangu, lazima mtakuja huku. Mnanizingua.
Sasa baba, si unajua sisi ni wale ambao tunatafuta ukweli baba. Siku hiyo ulitukimbia baridi na leo tena utukimbie.
Leo mmeniweza. Mmeniweza.
Na tulijua tu wapi utapatikana.
Sawa, nakwambia leo mmeniweza leo. Leo yani tena mmeniweza, ila hakuna kweli mtakao kuja kujua. Hakuna.
Babangu, yani kwa kitu ambacho tumekisaka. Wewe mbona utatuambia tumtukate. Kwanza vipi mwanangu? Show ya siku ile ilikuwaje?
Tunashukuru tuliua kwa sababu dua nyingi. Tumeomba Mungu, hakuna jambo ambalo tulikosa kumtanguliza Mungu, tumeua. Na show pia imepanda katika akaunti tofauti tofauti, pia hata kwenye akaunti yangu pia utaikuta pale. Nashukuru. Nyinyi ndio mkataka kuniharibia nikawakimbia. Sikutaka kuondoka muda ule, mmelazimisha nikaondoka. Haina jinsi.
Oa mwanetu, si kuja hapa mwanangu, ingawa mara nyingi tufanye interview sana na mwanetu hapo kutokana na zile mazingira nini, si kazi yetu kufuata kile ambacho kimetuleta. Mwanangu, kuna kitu ambacho kinaendelea sana mtandaoni na tumejaribu kupiga story na Molla Dee na akatuchana bwana. Kuna siku inasemekana Molla Dee alikuja hapa na Munta Dee alikuwa nje wakati mnaendelea kurekodi nini, Life Maseke ngoma ikasikika, mwisho wa siku Life Maseke imekuwa ya mwanetu Munta Dee baada ya kuwa ya Molla Dee. Issue ilikaaje mwanangu? Wewe ndio unaujua ukweli, tuambie ukweli mzee.
Hapana. No. Yaani hii issue jinsi ilivyo. Kwanza naweza nikasema watoto wenyewe wote majeuri. Ya watoto wote unaona Munta Dee, Molla Dee wote majeuri. Wanajua mavyeo yao wanavyopeana hivyo kuhusiana na Molla Dee na Munta Dee, ushaona. Lakini Molla Dee niko naye 24 hours studio. Yaani hapa yenyewe ninapofanya interview na nyinyi anaweza akaja simu yake imeingia hapo, ushaona. Lakini kuhusu Munta Dee huaga anakujaga kwa majambo maalum. Ushaona? Na hiyo ngoma Life Maseke sijui yeye alipata vipi, lakini sikufichi, siku alokuwa anaimba Molla Dee ni siku ambayo ilibidi sisi tutoke kwenda kwenye show na Munta. Ilikuwa ile show ilikuwa ya Msakade ile Manzese Tip Top. Ilibidi tuende. Kwa hiyo jioni akanipigia simu, naweza nikatokea studio kwa muda wote. Kwa muda ambao ni cheki, nikamwambia sasa sikujua atatokea kwa muda gani. Waga Molla Dee akiwa studio, Munta akinipigia anataka kuja. Nikimwambia Molla Dee kwamba huyu mtu ana akai. Akai. Akai kabisa. Nitamwambia bwana Munta anakuja. Tusikia basi poa, kama alivua shati atavaa, anaondoka. Nikamwambia kuanzia sasa muda wote atafanyaje? Atakuja. Najua ugomvi wao hata akianza kupigana kusuluhisha mimi siwezi. Wale ni ndugu, wanajua na muda mrefu. Namjua Molla Dee, namjua Munta Dee. Ushaona? Wote nawajua. Ugomvi wa ndugu si unajua uingiliani vasha. Nikamwambia kwa huyu mtu muda wote kuanzia sasa anafanyaje, anakuja, inabidi tutoke kwenda kwenye show. Akanambia poa. Kwa sababu hakujua muda gani ataingia, lakini kuanzia muda ule ataingia. Akawa anaendelea kuimba. Kumbe kwa madai yake, maana mimi nje sikutoka, sikufichi, nikiwa nimekaa hapa mpaka nimalize majambo yangu. Munta yuko nje. Kafika anaongea na simu za show kuhusu twende huko Manzese Tip Top kwa Msakade ile. Na issue Msakade ile nilimwambia nilipofika kuna moja mbili nahisi kama hiki kitu hakiko sawa, kwa sababu hata yeye Molla Dee nilivyotoka akanipigia simu, umetoka si nina. Kuna masuala tu akaongea siwezi nikaweka wazi, unaona. Badala ya Munta kuingia kaishia nje tu hapo ambapo mlipoishia nyinyi, nikawagomea kuwafungulia mlango. Akaniambia niko nje, lakini kipindi anatumia message niko nje, mimi sikuweza kushika simu sababu niko nampigia pigia tizi huyu naye majambo yake. Ndo anaimba Life Maseke. Life Maseke, Mr Machete, sijui nini nini nini. Sikukea sana na hiyo project tulifanya, ila nilikuwa namfanyia tu tizi kwa sababu unajua majambo pia yanabidi yafanyike mazoezi kabla ya show. Akafanya, huyu ndo anatoka anakutana yeye, anakutana na yule bwana. Na wakikutana salamu kama kawaida, hujui chochote. Wamesalimiana pale, mtu akaingia ndani. Ako vipi fresh kama kaa kama kaa. Tupange mafaili tuondoke kwenye show. Sasa sikujua maana Molla Dee mwenyewe analalamika umemfungulia project, ila mimi sijamfungulia project kwa sababu ile ngoma huwezi amini imeimbwa mwanzo mwisho.
Molla Dee mwenyewe.
Yeye alikuwa anaimba tu kama vipande. Sasa unajua show mara kaimba kidogo, kachezesha, piga makofi sio nini, lakini ni mwanzo mwisho ile ngoma inaimbwa, kaiimba Munta. Kanipigia simu kipindi niko Manzese Tip Top, niko na ndo kwa Msaka Daily. Niko na Munta, alivyonipigia simu ikabidi niende chooni nikaongea naye kwa sababu kuna makelele. Akananiambia, mwambie mwanao bwana, mimi mambo ya kitototo sipendi hizo ngoma ya kwanza. Nikamwambia kwani kuna issue ambayo iliyotokea? Kwa sababu yeye anafika sina project inofungua hata moja. Yaani kwamba hamna kitu chochote ambacho nitachia kwa kweli, nikamwekea wazi yeye ana brand yake na una brand yako. Ushaona eh? Ambia ndo hivyo. Rafiki yangu kumbe mtoto kama ana majini au kama alihisi. Hii haikupita siku tatu dogo kapiga show na kapiga show, mimi sikuwa DJ mimi. Kapiga na dogo mmoja na anaitwa Kalinazi B, anashinda sana kwa Pacheco. Kapiga na show mafaili wameyapanga wenyewe, lakini kufungulia hapo Life Maseke ya Molla Dee tofauti. Tunanielewa? Yaani ni tofauti hata midondoko ya biti. Sasa ukija kuangalia huyu ngoma ilikuwa kwenye EP, nikamwambia basi shusha pumzi, kama process nyingine zinaweza zikafuata. Ila light kama ngoma ungekuwa umeitoa tungefuata uongozi wa BASATA tujue hili swali linakaaje. Na pia hili swali sitaki kuliingiza sana kama ukomandi kuhusu yeye kakuibia ngoma, kwa sababu nyinyi mnajuana kabisa.
Ndugu.
Yaani nakwambia Vasha kabisa, wao ndugu. Sikutaka kukomandi sana, na pia hawa wananisumbua ndugu yangu ni majeuri
Wote wamekutana majeuri.
wote, na wanajuana vizuri, afu wananivunja nguvu na salamu wanapeana. Ila huyu anakuambia mimi sitaki unikutanishe na huyu, na huyu anakuambia sitaki unikutanishe naye. Naliweka vipi hili swala? Kaongea naye, ilivyotoka ngoma ya Life Maseke, kaja kaniamakia. Alinikwaza siku ile. Nusu tugombane nisiwe mwongo. Lakini watu wakaja wakatutuliza, nikamwambia kweli mimi sikumpa ngoma na sikufungua project. Hata hapa mmenikuta namrekodia huyu Waji na MC. Siwezi nikaplay hapa. Hii ni biashara. Haya ni mauzo ya muziki. Naweza nikaplay hapa akapenda mtu mwingine akafanya ikawa kubwa kuliko alivyofanya yeye, akapita nayo. Kama tulivyosikia kwenye Ganda, tulivyosikia kwenye hiki hiki. Yaani hivyo. Yeye akawa amecommand anadai mimi nimefungua data nimemsikilizisha kitu ambacho mimi siwezi. Kaja tupange mafaili ya show twende kwenye show. Nitamfunguliaje data? Ushaona? Ikawa hivyo. Lawama zake ndugu yangu unazipata. Nyinyi mnaniforce niwaambie ukweli, hakuna ukweli wowote mpaka sasa hivi kuhusu hawa jamaa. Ma comment nasoma kwenye account yao wanadai oh, huyu kamkopi huyu, kamkopi huyu. Hilo siwezi nika comment sana kwamba huyu kamkopi huyu kweli au kamkopi huyu. Lakini Molla Dee nipo naye kila siku, ma project tunaandaa, Munta tunaandaa ma project, ushaona. Niko nao wote, lakini siwezi nikaongea sana kuhusu wao.
Mwanangu, turudi pale ambapo tuliporudi mara ya kwanza kuisikiliza project na jamaa mwisho wa siku anasemekana yeye anasema kwamba jamaa alikuwa nje. Anasema wewe ulikuwa huku na rekodi, jamaa kapita nje. Sasa hili lina ukweli gani kuhusiana na maproducer? Wanasemekana maproducer sana nyinyi ndio ambao mnasababisha ngoma kuvuja kwa sehemu fulani. Yaani kumpa msanii mwingine. Wewe kwako unaliwekaje ikiwa kama wewe producer pia?
Hakuna mafanikio yoyote ambayo ukitoa project kwa mtu kumpa mtu. Hata ukisikia mtu kauza ngoma, mafanikio ya kuuza ngoma ni madogo sana. Tunajua Marioo mfano nikimzungumzia yeye. Marioo alikuwa ni mwandishi tu anauza ngoma, ila hakuwa na mafanikio hayo kama alivyokuwa anaimba mwenyewe. Kwa hiyo sidhani mimi kutoa ngoma ya Molla Dee kumpa Munta Dee nitafanikiwa, iko kitu nakana. Sio, unanielewa? Amecommand kuwa project yake nimempa Munta, ila hapo hakuna ukweli. Aliniambia kuwa ametoka nje amemkuta Munta. So siwezi jua kipindi anaimba Munta alikuwa nje anasikiliza mwanzo mwisho au la. Na ndio maana pia mimi mwenyewe sikumaindi sana kwa upande wa Munta, kwa nini umefanya? Sijui kaipata kwa njia gani au labda walivyokutana, maana wanakutana hawa.
Wanapeana story.
Mimi yani wao wanajifanya hawataki kuonana kabisa. Lakini wakikutana salamu fresh. Na video moja humu Vasha ilikuwa uzinduzi wa matisheti ya Misotozi. Nilipata aibu. Akia Mungu nilipata aibu.
Ilikuwaje?
Mpaka bia wananunuliana. Mimi namzungumziaje mtu kama huyo ana ugomvi naye?
Kaingia chooni anasonya. Unaniweka na watoto wadogo. Huyu naye anakuambia, sasa ndo nini unafanya? Unakuja na nini?